Kelele na taharuki zilizidi nyumbani kwa kina Taiya. Kila mmoja alibaki kwenye mshangao mkubwa, ni kipi kinachoendelea. Karibu Jovan. Asante sana Mr. Benson. Habari za hapa? Hapa salama kabisa, kijana wangu wa nguvu. Ilisikika sauti ya mwanaume wa makamu mwenye mirabu minne akimkaribisha kijana aliyeonekana ni kijana wake anayefahamiana naye sana. Simu ya Mr. Benson iliita, akanyanyua na kuanza kusikiliza. Oh, okay, sawa, haina shida. Sawa, nitashughulikia tatizo, usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Okay, nitakurudia nikishalishughulikia tatizo lako. Samahani, samahani sana kwa changamoto zilizotokea. Mr. Benson alikata simu ile huku akionyesha dhahiri amechukizwa na maelezo ya mtu aliyekuwa akiwasiliana naye. Aliweka simu chini na kugonga meza kwa nguvu na kwa hasira ya hali ya juu. Pilika pilika, purukushani nyumbani kwa kina Taiya na mshangao mkubwa, kila mtu akishangaa ni kipi kilichotokea. Hey, kuna nini tena jamani? Mambo gani haya? Mbona mambo ya aibu sana? Kila mtu aliongea lake nyumbani kwa kina Taiya, kwani hakuna aliamini alichokiona mbele yake. Alisimama mwanaume wa makamu akionyesha umri wake kumtupa mkono kidogo. Alikadiriwa kama miaka 70 au 75, akiwa amevalia mavazi meusi na msinga mkononi, akiashiria kuwa ni mganga wa kienyeji. Oh, karibu sana Babu Miti Mingi, ilisikika sauti ya Bikombo. Dhahiri kuwa alikuwa anafahamiana na yule mzee aliyewasili pale nyumbani kwa kina Taiya. Asante sana mzee Miti Mingi, aliitika kwa sauti nzito na yenye mamlaka zaidi, akionyesha ni mtu ambaye ana mengi ya kuzungumza. Ita kila mmoja wenu hapa aje chini, alisikika yule mzee Miti Mingi akiongea, ila kwa hasira kidogo. Ah, hilo limeisha babu, alijibu Bikombo huku akielekea mahali ambapo watu wengi wamekaa. Jamani, jamani, kila mmoja, kila mmoja aje sebuleni na kuna tatizo kidogo. Bikombo aliita watu waliokuwa wanaendelea na pilikapilika zao. Watu wote walikusanyika mahali ambapo alikuwepo mzee Miti Mingi pamoja na watu wengine baadhi. Jamani, mbona hii nyumba haiishi drama? Haya, kazi ipo, ndo kwanza yamebaki masaa machache tu kiza liingie na siku nyingine ianze. Mara tunaanza kuitana na vikao. Kuna nini tena huko jamani sebleni? Mwenzangu, hebu twendeke tukashuhudie. Huwezi jua, twende tukaangalie kuna nini. Haya twendeni. Watu walijikusanya kwa pamoja na kuelekea sehemu ya tukio. Walimkuta mzee Miti Mingi akiwa ameshapanga tunguli zake na kukaa kuwaita kila mmoja akae chini. Haya, naamuru kila mmoja akae anipe mkono. Nauliza kwa mara ya mwisho, ni nani aliyechukua pesa za Bikombo? Hapa kazi nilokuja kuifanya ni ndogo sana, lakini naona kabisa Machoni mwangu kuna kazi kubwa sana na tukio zito linaendelea kwenye nyumba. Tena tukio kubwa. Nyinyi si mnaona kuna sherehe? Hii sio sherehe. Sio sherehe. Hiki ni kilio. Hiki ni kilio, tena kilio kikubwa. Mtalia na kusaga meno. Kukikucha, kukipambazuka, siku ya kesho sio siku ya furaha, ni siku ya huzuni. Siku ya huzuni kubwa. Naomba mjiandae kwa hilo. Mzee Miti Mingi aliongea kwa ghadhabu. Tena ni kwa uchungu mzito moyoni mwake. Ilionyesha dhahiri kuna jambo zito litatokea, na jambo hilo alishaonyeshwa. Jamani, kuna nini? Mbona hatuelewi tena? Kesho siku ya harusi, inakuwaje tena siku ya kilio? Ah, bwana, huyu babu naye anaanza kutuchanganya. Mbona tuchanganyia mafaili tena? Kuna nini? Mwenzangu, hata mimi sielewi. Minong'ono ya hapa na pale iliendelea kwenye lile jumba kubwa la kifahari, lakini pia kwenye kila nyuso ya mmoja na mioyo ilijaa na hofu kubwa ya kutaka kujua ni kilio kipi kitakachokuja kutokea. Kwa upande wa Mr. Benson pamoja na Jovan, Mr. Benson alionekana ana hasira sana kutokana na simu aliyoipokea. Jovan, Jovan, Jovan. Jovan kijana wangu, mbona mnafanya kazi za kizembe namna hii? Yaani nafikia hatua mpaka mteja analalamika kiasi hiki. Hivi unavyoangalia na kutazama, tunaweza tukaendelea kweli kwa staili hii? Sasa nataka nikutume kitu kimoja. Kazi ya watu nataka kesho ikamilike. Inatakiwa mzigo ufike bandarini fast, kwa sababu wale Waturuki wapo pale wanasubiri kuondoka kesho na meli ya saa 4 asubuhi. Ah, mzee wangu, samahani sana, lakini si unajua kesho ni siku yangu muhimu sana. Ni siku ya harusi yangu pamoja na mpenzi wangu ninayempenda sana Taiya. Naomba unisamehe. Naomba utafute mtu mwingine mzee wangu aweze kunisaidia kazi hii. Nakuomba sana mzee wangu. Pumbavu! Shit! Sitaki kusikia jambo lolote. Sitaki kusikia kitu kama hicho. Nishakwambia kesho nataka ufanye kazi yangu. Full stop. Sirudii tena, nimemaliza. Asanteni wapendwa. Msikose kufuatilia sehemu inayofuata ili kujua mengi zaidi yanayoendelea. Je, ni ipi hatima ya ndoa ya Jovan na Taiya? Ni kipi kinachoendelea kwenye nyumba ya kina Taiya? Je, ni kilio gani? Na je, Jovan ataweza kweli kufanikisha safari na kazi aliyotumwa na Mr. Benson kwa wakati mmoja huku akisubiri ndoa yake? Ni nani mwizi wa pesa za Bikombo? Msikose kufuatilia kisa hiki kitamu cha Kifo Siku ya Harusi Yangu. Asanteni. Msimulizi wenu mpendwa Danonje.